Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana ameweza pia kuingilia baada ya Official Nai bwana kuja na kujitokeza na yeye na kusema kwamba yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na kula naye bata Mheshimiwa Sabaya ambaye bwana hukumu yake iliweza kutoka na kuhukumiwa miaka 30.
Okay. Sabaya. Yep.
So Official Nai anasema nitakumisi sana, nitakumisi sana. Anaanza kwa kusema nobody is perfect, Mungu atakusimamia. Bata la Arusha nitalimisi sana kaka. Sasa watu wamepigia mstari lile bata la Arusha nitalimisi sana kaka.
Okay. Kwa hiyo watu wa Arusha kule wenyewe walikwenda kula bata na Sabaya ambaye ikapata kesi ya uhujumu uchumi, mara kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, yani makesi ya hivyo kwamba alikuwa anaenda anafuata pesa kwa watu ambao anafika naomba pesa kwa lazima akiwa na silaha anawatishia.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo nyie kumbe alikuwa anafanya hivyo kwa nguvu ya kina Official Nai. Official Nai umesababisha huyu huenda bila yeye. Unajua wanawake wana nguvu sana. Twende mbele turudi.
Watu wanaweza wakageuzaje? Mheshimiwa Sabaya alisema nilikuwa nafanya kazi kutokana na maelezo ya mtu aliyeniweka pale. Watu wakasema, unafanya kazi labda kutokana na kwa sababu mwanamke labda ndo aliyemfanya akawepo pale.
Wanawake wana nguvu sana. Yaani mwanamke ana nguvu sana.
Kwa labda alikuwa anafanya kazi kutokana na kauli ya warembo.
Unajikuta mwanamke anaanza kuambia, yaani wewe si ni kiongozi mkubwa kabisa. Sasa unashindaje kupata hata milioni 10 ya sasa hivi? Kwa hiyo yaani kama vipi kama uwezi niache nikatafuta ambao na hela. Yaani unasema yaani mimi kabisa mimi na mamlaka. Nashindwa kweli kupata pesa hiyo. Mwanamke aniache kirahisi rahisi. Kwa hiyo unajikuta nguvu ya mwanamke inakusukuma kwenda kufanya vitu vya ajabu, lakini mwisho wa siku unakuja kuishia pabaya.
Official Nai bwana, pole sana, kesi imekugeukia. Wakati ulitegemea watu ulitegemea wale watu, hey, kumbe na wewe ulikuwa unafahamiana.
Ana kazi. Unasema, hey, pole jamani. Jamani, hey, jamani. Sasa kesi umeambiwa kwamba wewe ndio miongoni mwa watu ambao ulikuwa unakula pesa yake.
Juma Lokole kuja kusema kwamba haya jamani, wameshaanza kujitokeza sasa.
Moja moja.
Wameshaanza kujitokeza sasa.
Ulikuwa unakula pesa ya raia.
Huyu hapa anasema kwamba walaji pesa za dhuluma wanaanza kujitokeza taratibu. Awekwe chini ya ulinzi, ahojiwe, huenda kuna mengi anayajua, aisaidie serikali.
Kwa upelelezi zaidi. Official Nai yamekukuta. Yamekukuta, yamemkuta tayari huyu. Ana hali ngumu.
Unawezekana tulikuwa tunaongea hapa kumbe ameshapigiwa simu.
Ameshaambiwa kwamba kuna taarifa ambayo kwa sababu inaonekana nyie mlikuwa ni kikundi na utawataja wenzako mliokuwa mnakula naye bata.
Tunakuhitaji.
Kwa sababu inaonekana sio wewe peke yako. Kesi inakuvaa. Kwa hiyo
Huyu kwamba jamani, mtamfanya afuta aseme sio yeye, simu yake ilichukuliwa, ilihakiwa.
hata kuipoteza kabisa na kusafiri kurudi kwao Mbeya kabisa dakika zero.
Huyu hapa anasema kwamba hawa madem bwana wanaweza kupigwa hata na familia ya mfungwa. Jamani, ndo nini sasa hapo? Kafanya nini hapo?
Okay.
Huyu anasema kwamba tatizo shule kichwani hakuna jamani. Hivi mtu kapata matatizo unadhani familia yake inajisikiaje? Alafu unajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kichwa chako maji, unaandika utumbo kama huu. Hawa ni baadhi ya watu ambao waelewa.
Kweli. Uelewa.
Wenyewe wanajiita tuko understand.
Kwamba familia yake inajisikiaje huko. Kwamba tutalimisi bata. Yaani wenzako wana majonzi, alafu unasema kwamba tutalimisi bata la Arusha. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakimisi. Huwezi kumisi vitu vingine ambavyo ni positive zaidi. Tutamisi maendeleo ulikuwa umeahidi watu wa hai.
Huyu hapa anasema kwamba huyo si mchati, mbona sijui maana gani? Kwa sababu kwamba hawa ndo wanazidi kumharibia sasa, kwamba hawa ndo wanazidi kumharibia kabisa. Sasa kiongozi na bata wapi na wapi wakati wanafanyaga siri. Kweli shule ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu
Kwa sababu ni kweli, kwa sababu kiongozi alafu wanajitokeza watu sema nitalimisi bata la Arusha.
Utasema bata. Kwa maana yake walikuwa wanaenda sehemu ambayo wakifika, kwa sababu pale sema kwamba wengine toka, wengine tokeni, wanaingia kwanza maskari, wametokeni. Kuna ukaguzi, alafu wanaanza bata za kina Official Nai. Bata sababu kiongozi kuonekana anakula bata nini, anasema usikie si mkuu wa wilaya huyu, mbona anafanya na hivi jamani, hivi kweli nini kia viongozi siku hizi wakoje? Kwa hiyo inakuwa ni siri fulani hivi.
Kwamba sema kwa kiongozi alikuwa anatembea na warembo wasanii kama Official Nai, ndio ilikuwa crew yao.
Anaagiza kutoka Dar, njoni huku. Njoni huku.
Njoni huku, mwambie wenzako.
Unajua kweli hapa anaweza kafufua mambo mapya sana.
Mambo mengine kabisa, kumbe kiongozi kumbe kwa ndo maisha yake. Kwa hiyo ni maisha ya club. Unajua kama kweli ni bata, alafu na mshahara wa mkuu wa wilaya si milioni 3, alafu maisha ya bata, kuna changamoto sana hapo. Kuna vitu ambavyo sio vizuri. Maisha ya bata milioni 3, hujajenga, hujatoa mahali, sio na nini nini, mambo mengi, alafu bata, haitoshi ile hela. Haitoshi ile hela kwa bata.
Wewe nani kwambia mkuu wa wilaya analipwa milioni 3?
Kama milioni 3 ya nani alikuwa ni nani yule?
Ah, yule aliyekopa.
Alikuwa anasema kwamba mshahara wangu wenyewe tunalipwa kwa wilaya milioni 3 kwa mwezi. Halafu bado nimeamua kujitolea. Nikasema kumbe ni hela milioni 3 mkuu wa wilaya. Nikasema kumbe kawaida, labda kama alikuwa ameficha, lakini ameongea mbele ya vyombo vya habari milioni 3 yani kubwa, lakini sasa kwa bata mwagize mtoto kutoka Dar.
Lakini ni kubwa mwanangu, milioni 3.
Mtoto amtoa Dar.
Jamaa bwana wewe bwana.
Dar, alafu kumbuka ni wakina Official ni bata.
Kwamba neno kutisha ni neno.
Nataka nikale bata. Sasa Mungu sasa yale imeingia, nataka nikale bata. Kwa sababu bata sio, alafu mwagiza mtoto kuja Dar, kutoka Dar na kuja Arusha, anakuja kuspend maisha. Kwa hiyo pesa yake inatumika pale ni kubwa sana, sio ya kitoto.
Huyu hapa anasema kwamba huyu alikuwa jifichi besti, yani alikuwa akienda pale Yugos na The Don ndo zilikuwa sehemu zake za kula bata. Yugos pamoja na The Don, hizo ndo sehemu za kulia bata.
Alikuwa anafika anaagiza moja moja mbili moja ya moto.
Huyu hasa kwamba mpumbavu sana Nai. Kwa hiyo ulikuwa unakula bata wakati masela wa chuga wananyanyaswa. Huyu hapa akaja akasema kwamba tena sio kunyanyaswa tu, wananyanyaswa na virungu na kunyang'anywa mali zao. Kumbe mlikuwa mnakula bata bila huruma. Anasema da, anasema nilisikia jamaa alikuwa anaenda huyu hapa anasema kwamba oh, kwa hiyo na yeye alikuwa ni danga lake bwana.
Mdogo mdogo. Mara moja moja sio mbaya.
Mchumba wake atajisikia pia vibaya eti
Pia anajisikia. Kwa hiyo maana yake anakula bata.
labda alikuwaga hajamuona Official Nai yupo karibu na
Kama na karibu na mwamba, lakini sasa ndo anakuja na taifa nitoka kwamba tulikuwa tunakula bata tutalimisi.
huyu, ndo atafanya hata mchumba ashindwe kuvumilia.
Alafu unajua hawezi kwanza yule anaweza kuvumilia, nampa tu miezi kadhaa, mwaka mmoja ni ameenda sana. Yaani akienda sana watamwambia kama vumilia, subiri uchaguzi 2025 kwa sababu anaweza kaachiwa.
Hiyo point wangu umekomalia kuanzia asubuhi.
Hapo sinajua kwamba hapo baada ya 2025 tukishaona hapo pameshindikana basi fanya maamuzi. Lakini sasa hivi nataka uvumilie, kuwa na moyo wa subira, usio na haraka mwanangu. Kaa kabisa utulie.
2025 anaweza katoka.
Anaweza katoka sasa, akitoka kule umeolewa muda mfupi huu kweli mwanangu.
Walau sana na mahali tuishakula.
Na hela tushakula tutadaiwa. Unajua jamaa anaweza kawa tena akawa kiongozi tukanyoshwa.
Wala weka komenti yako hapo chini, zitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.